TV. Excellence is our signature.
Anga za michezo. Kwa sababu gani? Level ya Vital'O nilivyoiona, kama walijidanganya kwamba Yanga labda ni taasisi ndogo mechi ya kwanza, kwa sababu mechi ya juzi hatukucheza Chamazi, ujue tumecheza Burundi. Sasa tunatoka Burundi tunakuja kucheza mechi nyumbani. Kwa tathmini ya haraka haraka kwa UBA TV wanaona hichi kipande, kwa tathmini ya haraka haraka msemaji wao yule Bonge, kwa sababu kabla hajazungumza alikuwa mwembamba, akapata likes nyingi, akapata watu wengi, akanenepa kidogo. Juzi kapigwa goli 4, kanenepa kidogo. Sasa kama mwili wake ndio ule, andaeni machela. Andaeni machela. Kama mwili wake ndio ule akifungwa na nenepa, andaeni machela, utakuja kunishukuru baadaye.
Nasikia siku hizi mnasajili tu mashabiki kutokana na namna ambavyo mnavyoshinda, mambo yenu yamekuwa mazuri.
Yani hakuna mwanadamu ambaye huwa anaweza kufuata kitu cha ajabu. Yaani unasema kitu cha ajabu ni kwamba ufuate tu timu mbovu mbovu, hata wawekezaji hao unavyowaona Azam hawa, sijui benki gani, inaenda sehemu ambayo kuna neema brother. Kwa hiyo unavyoona mashabiki wanatoka huku wanakwenda huku, japo wengi labda ni kiki, lakini kuna wale wa uhalisia wanaona huu moyo ni mdogo, mwili ni mkubwa. Sawa eh? Moyo ukiupa furaha kuna vitu vinakuonyesha kwenye nini, kwenye uhalisia wa maisha yako. Lakini moyo pia ukiwa na matundu matundu, ndio ile pressure, sijui kaswende, magonjwa mengi yanaingia kwenye moyo, mwisho wa siku unakufa ukiwa unatembea. Of course hao mashabiki ambao wanaotoka upande wa pili kuja huku, sisi kuna jambo moja tumelifanya tukiwa kama mashabiki wa Kongwe. Kuna password ambazo huwa tunawapa, tunawajaribu kwenye hizo password. Wakiingia kwenye mfumo wa hizo password tayari sisi tunawabariki, lakini kama watashindwa kuingia kwenye huo mfumo wa hizo password, sisi tunawaegesha. Tunajua kuna mtu unaweza ukaja sema watu muangalie kwa jicho la tatu. Binadamu tuna macho mawili, lakini kuna jicho la tatu linatokea huku ambalo tunatakiwa tumwangalie huyu mtu. Je, tunaweza kuishi naye? Kwa sababu kama katoka huko kwenye shida akaja kwenye raha, kuna siku pia hata sisi tutapata tabu, kwa sababu maisha sio Mungu atumpikii chai useme eti kila siku ubora utakuwa kwetu. Kuna siku tutadrop, atarudi tena kule kule. Sasa maisha hayo sisi hatutaki. Tunataka ukutupenda, utupende kwa shida na raha, ili maisha mengine yafanye yaende. Ukija kwa sababu ya raha zetu, na sisi tutakutesa kwenye maisha yetu ya baadaye. Na ndio maana hawa wengi tunawapa password kwamba nyie sasa sikilizeni, mmekuja hapa, kaa hapa, utaratibu wetu ni huu, ni huu, ni huu, ni huu, ni huu. Wakikubali wanasaini mkataba, wakisaini mkataba maisha yetu yanaendelea. Huo ni ujumbe wangu wa mashabiki ambao wanatoka upande wa pili au yeyote ambao anatokea Burundi sijui wapi, na wasiwasi hata huyu msemaji wa Vital'O mechi ya kesho kutwa ikiisha ataomba kuwa mwanachama wa Yanga. Na sisi tunamkaribisha kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi. Hii Yanga sio timu ya kutoka porini kama wenzetu kwamba eti
Kwa hiyo mtampa password naye huyu msemaji.
Lazima atapewa password. Yanga sio timu ya kutoka porini eti useme kwamba eti Simba ukimwona Simba mjini ni wa kufugwa, Simba wengi wanakaa porini. Yanga sio hivyo. Yanga ni wananchi, na ndio maana lembo ya Yanga huwezi kuona na ni nyekundu kule. Sawa, ukiona jambo jekundu maana yake ni jambo ambalo linakuzuia.
Lakini kwenye jezi yenu nyeusi kuna rangi nyeupe.
Nyeupe ni nini? Nyeupe ni nini? Nyeupe haina athari. Wewe una leseni ya udereva? Asante. Ungekuwa na leseni ya udereva ningekwambia. Niambie taa nyeupe inamaanisha nini? Taa nyekundu inamaanisha nini? Taa ya kijani inamaanisha nini? Taa ya njano inamaanisha nini? Taa nyekundu maana yake usipite. Taa ya kijani ina ushaelewa? Maana yake Yanga tuko kwenye dunia yetu. Yaani watu wa kufanyaje? Watu wa kutembea tu. Lakini ukiona mtu kavaa nguo nyekundu maana yake ni hatari, ama muda wote anataka mzuie. Na ndio maana kuna msanii kaimba bana, ukiona Simba wanavunja viti, jua password yao iko Kibiti. Kibiti kule ndio kuna miti. Umeelewa? Kwa hiyo shabiki inabidi atoke hapa aende Kibiti aanze kuuliza ile password ikoje ikoje ili nising'oe viti. Unakumbuka mechi goli la Tambwe Simba aling'oa viti uwanja wa Taifa? Kashika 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 wakaanza kung'oa viti pale. Lakini twende kwenye uhalisia wa football. Mpira ni mchezo wa makosa na mpira una matokeo matatu. Sisi tutakubali. Sisi tukifungwa kihalali, sisi tunalalamika tuna wachezaji wetu na viongozi wetu. Hatujai kumlalamikia sijui mtu wa nje. Leo Simba akifungwa kama sasa hivi ni jambo la ajabu. Mimi naweza kusema jambo la ajabu. Na mara ya mwisho mimi sikumbuki, labda inawezekana labda kipindi hicho labda nilikuwa nimelewa, sikumbuki.
Bwana, mara ya mwisho Simba kunifunga mara tatu mfululizo lini? Unaweza kunikumbusha?
Muda kidogo.
Mimi sikumbuki kwanza. Mara tatu mfululizo. Mechi ya kwanza umekula goli tano, kasema labda nimejichanganya. Wakasingizia oh, Manula sio kafanyaje. Mechi ya pili wakala goli mbili. Oh bana, hapa nilikuwa nimelewa mtani kanidondokea. Hii mechi ya tatu chuma moja. Maanake sasa hapo tukitaka tuzungumze lugha tunaweza kusema la, huyu kazoea, ni kazi zake.
UBA TV, excellence is our signature.